Okay, mambo vipi, mambo vipi? Natumai u mzima. Leo naenda kuelekeza jinsi tools za PowerDirector zinavyofanya kazi. Okay, bila kupoteza muda inabidi tuende kwenye lengo na madhumuni. Kama unavyoona hizo ni project zangu, ila nitafungua new project hapa. Okay, nitafungua project mpya. Okay, tunaanza na hapa. Hizi hapa ni size za video hizi. Kama ulirekodi video ukiwa umelaza simu, basi tumia hii hapa. Kama ulirekodi ukiwa umesimika simu, kama hizi video za TikTok nini, tumia hapa. Okay, kama ni video za Instagram, kama unavyoona picha hapa imeshanionyesha kwamba hizi hapa ni maalum kwa Instagram. Okay, unaweza kutumia kati ya hizi mbili. Kuna hii hapa, hii hapa inakuja size kama zile movie za Kihindi, haifiti vizuri kwenye screen. Mimi napenda kutumia hii hapa. Okay, kingine unaweza kubadilisha hapa kwenye project, ukabadilisha jina ya, ukabadilisha jina, unataka uiteje project yako. Okay, unaweza kuandika labda, ngoja tuone, unaweza kuandika kwa mfano, mimi naweka jina langu natumia YouTube, Allan. Okay, Allan OG. Mimi natumiaga hivi, niliweka double G. Okay, ukishamaliza hapo, gusa size ya video ambazo unataka uziunge. Kisha gusa hapa, basi video ina new project inafunguka. Kama unavyoona wanaletea video zangu nilizonazo hapa, ndio kisanduku cha video. Okay, nikigusa hapa wanaletea picha zangu ambazo ninazo humu. Haya ni mengine, haya yanafanya kazi ukiwa na internet. Haya kia hapo ni music. Okay, yapo ukiwa na internet unaweza download ma sound ya huku huku, yapo mengi sana. Okay. Ni wewe. Mfano hapa kwenye music hapa kuna sehemu ya kuingiza sauti hapa, labda unataka kuingiza sauti, kiruhusu hapa. Sema tu hapa za kubali kwa sababu hatujaadi chochote hapa kwenye nani, kwenye dashboard ya kunani ya kuunganisha video. Okay, taenda kwa video moja hapa, kamera. Kama ulivyoona video yangu ipo kwenye kamera, kuna video yangu hapa, unaweza kaiplay hapa au kaiadi tu, sawa. Kwa mimi nitaiplay kwanza uiangalie. Kama ulivyoona nilikuwa nakosea kosea, lakini nikawa narudia. Okay, hivi vyote uwezekano wa kuvikata upo huku huku PowerDirector. Okay, basi round ya mwisho ndo nikawa nimemaliza hivyo. Okay, naenda kuiadi video yangu hii. Okay, hapa ukitaka kuchomoa tool, sorry, ukitaka kuchomoa tool za PowerDirector, tool zote, gusa kitu ambacho unataka ukifanyie editing. Kisha kigusa kitakuwa na draft cheupe hicho unakiona hicho. Huku chini mkono wa kulia kuna kalamu hii unaiona hiyo. Na kama unavyojua kalamu asilimia kubwa inaletwa sehemu ya kuedit edit nini, hata kama ni kwenye kuedit namba ya simu ya mtu kuna alama ya kalamu pale. Ukigusa hii hapa zinachomoka zana nyingi kama unavyoziona hapa. Kila zana ina kazi yake. Okay, lakini mimi kabla sijafanya lolote, hii video sekunde unaona kuna 0 hapa, kuna sekunde ya 5. Sasa hapa ni karibu na inabidi uivute, maana yake sekunde ya kwanza mpaka ya 5 hazina umbali mrefu, kwa hiyo kukata kitu kidogo hapa inaweza kusumbua. Utakachokifanya, shikilia sehemu ya hivi na mkono wa kushoto, alafu mkono wa kulia telezesha kwenda kulia, kama unavyoona inakuwa inajivuta. Ya, unaanza kugusa mkono wa kushoto alafu unavuta wa kulia. Hapa kama unavyoona unatoka hapo unaenda sekunde 1, sekunde 2. Hapa ni nyepesi kukata kitu hata kama ni kidogo unaweza kukifyeka. Okay? Okay, kingine okay. Naenda kuelekeza tool zinavyofanya kazi sasa. Okay, kwa mfano hii video yangu hii kama unavyoona mwanzo nikosea round kama 2 3 hivi, ngoja tuone. Naikimbiza mbele, naikimbiza mbele. Kama unavyoona sekunde zinazidi kusonga mbele. Okay? Okay. Kipande nilichokuja kufaulu ni hiki hapa cha mwisho hiki. Kwa inabidi nianzie kama hapa.
Nakuwa narudisha nyuma. Okay? Kama unavyoona anarudi nyuma, si ndio? Narudisha nyuma. Narudisha nyuma. Kwamba hapa nataka nikatie hapa. Unaigusa hii video kama nilivyokuambia ili kuzichomoa tool zote. Unaigusa, ukishaigusa ikawa hivyo, ile kalamu inajitokeza. Na kama unahitaji kudelete unaweza kudelete hapa. Na labda kama umedelete bahati mbaya hivi, unaweza ukarejesha hapa. Hii ndio sehemu ya kurudisha nyuma. Kurudisha labda kitu ulichokitoa. Okay, kama unavyoona imerudi video yangu, narudi pale nilipokuwa mwanzo. Nilikuwa nataka nikatie hapa. Unaigusa, unachomoa hizi zana. Hii hapa zana ya kwanza kabisa imeandikwa split, si ndio? Split Kiingereza kigumu kidogo, nadhani nishawaambia tangia mwanzo. Okay, mimi nitakuwa naelekeza kwa ishara. Hii hapa ni sehemu niliyokuonyesha. Unagusa hapa, unakuwa umetenganisha vipande viwili, cha huku na cha huku. Umeona? Kwa hapa unaweza ukadelete hiki cha nyuma. Okay, delete hii hapa, umeiona? Unaweza ukadelete ukarudisha huku nyuma. Okay, kama unaona video hapa inaga mbambamba. Kaja tena hapa, unajua hizi kazi za kujishuti, unaegesha simu afu unaenda kujishuti, ya madhara yake ni hayo. Unarudisha nyuma. Okay, hapa ndo nimepotea jumla, umeona? Nimepotea jumla hapa hapa. Unafyeka ili usionekane wakati unakuja kuzima kamera. Hii hapa unaidelete. Sijui tunaelewana mpaka hapo. Okay, next. Kwa mfano mimi nataka nifanye labda edit. Unapotaka kufanya edit, sawa, zingatia video kipande. Kama unataka sorry, ukiwa unataka uweke effect sehemu ndogo, hakikisha unaikata hiyo sehemu ijitegemee. Kwa mfano mimi hapa nataka nikate, ngoja nianze hapa nyuma kidogo. Okay, na sogeza hapa hapa, ngoja hapa, yes, nakata. Umeona? Nakata. Nikishakata hii ya nyuma, nikigusa hii yote ambayo ina kidraft, nitakachokifanya huku kitatokea kwenye hiyo moja ambayo ina kidraft. Kwa mfano kuna volume hapa, unaweza kupunguza. Okay, wage na kama 100, unaweza kuipunguza kama ni kwenye zile video zako za kupeleka TikTok, labda unataka uweke kitu kabiti uandike na maneno, unaishusha hadi 0, ni wewe. Okay, au na mute tu, ni wewe. Au unataka labda au hiyo hicho kipengele nitaonyesha baadaye. Okay, samahani, nilikuwa nataka kuvuka mpaka. Kwa mfano mimi hapa nataka niifanye iwe faster. Kuna hiki hapa cha speed, umekiona? Kiangalia vizuri hicho speed, kina mshale kama saa. Kikigusa hicho utakuja mshale wa speed. Hapo imesimama kwenye 1. Okay, je, utapenda iwe na speed gani? Ni wewe. Speed kama mpandisho unapandisha huku juu. Mimi naiweka 2. Haya, hiyo ndio ina speed tu. Kuepusha uchafu wa sauti, hii hapa inatakiwa uimute. Okay? Unasogea kwenye hii nyingine ya mbele. Hii inataka iwe slow motion. Unarudi hapa hapa kwenye speed. Okay? Unashusha. Tambua kwamba slow motion unashusha, unakuwa unaipunguza kama unavyoona. Naiweka 35. Na hii hapa unaenda unaimute, au unaweza kumute hapa hapa kwenye speed. Kuna mute hapa kama unaiona hii hapa. Okay, una mute. Kisha mute hapo, naweza nika play kidogo. Sema tu ita scratch kwa sababu video ikiwa huku huwa ina mtindo wa kuscratch. Labda check. Hapa naona ilionekana ni slow motion tu. Hiyo nyingine haijaonekana sababu video bado haijaseviwa. Na ndio maana unaona ina speed sana. Lakini ukifanya hivyo na imani kama simu yako ni kubwa haita scratch. Mimi niko na smart 5. Yeah, kama uko na simu kubwa sana haita scratch.
Okay, hiyo ni tool ya kukata na tool ya speed, si ndio jameni? Okay, ni wewe sasa. Tunarudi kuchomwazana. Kwa mfano nataka nirudishe video ilivyokuwa. So naona kadogo niko kafuta na kadrit. Umeona? Nikisha kadrit nikiigusa hii kuna kampaka hapa, unakaona? Unakaona? Ukikagusa haka ukakavuta kwenda nyuma, unakuwa unaiongeza video kwenda nyuma. Hata huko huko mbele unaweza kufanya hivyo, sawa? Labda umekatia sehemu ambayo sio, umekatia mbele sana, unaweza kuvuta kwenda nyuma kama unavyoona ninavyovuta mimi hapa. Okay, video hapa nishairudisha kwenye mfumo wake. Okay, naenda kutumia tool ya pili. Hapa nishamaliza hii ya kukata, nishamaliza hii ya sauti. Hii ni audio mixing, unaweza kumix hapa ukachana kule kwenye nani, kule nilipokuwa napunguzia sauti ambapo kuna sehemu ya kumute na nini na nini. Ya, kwa upande wa sauti hamna shida. Kuna hii hapa audio tool. Hii hapa ndio tool za sauti. Kuna voice change, unaweza ukachagua sauti. Unakuta ipo no effect hapa, haijaitiwa kitu chochote. Unaweza kuchagua mwanaume, mwanamke, hivi vidoli vichiku hivi, watoto, robot nini. Ya microphone hizi hapa, microphone 1 na phone 2, radio. Okay, wewe unahitaji mandhari gani? Kake, kuna nyingine hapa inaitwa filter. Hii filter inaweza kukusaidia sana kama wewe ni TikToker. Okay, kwa TikToker bwana, kuna wale wanajirekodi huko wanaongea. Hii filter inasaidia sana, itakufanya ujibadilishe muonekano. Ngoja nisogeze hapa. Ehe, unaona hapo? Kuna hii hapa, hii mimi napenda kuitia hapa. Ni wewe. Kwa sababu ukiona labda ukichagua hata huku fresh, ukiona imeleta mandhari mabaya, ruksa kupiga no nani hapa kwenye no filter. Okay, umeweka nani hapa, unakuwa umefuta filter uliyoiweka. Mimi napenda kuweka hapa. Kuna hii hapa. Unaona? Lakini pia unaweza kuipunguza ukali. Sawa, ni wewe. Okay, kuna hii hapa. Kuna hii hapa. Kuna hata hii hapa black and white hii hapa. Ya, ni wewe unahitaji kutumia filter gani? Inatumika kwenye kuweka filter. Ya, kiufupi tunaita kuboresha video iwe na muonekano mzuri, au sio? Kuna nyingine inaitwa effect. Lakini kumbuka nishasema unapotaka kufanya edit sehemu ndogo, sio video yote, hakikisha unaitenganisha. Kwa mfano mimi hapa sina, kwa mfano ngoja niende na vitendo. Nakata hapa, nasogeza hapa, nakata. Umeona? Hii hapa nataka niibadilishie filter. Okay? Nataka mgundue unapofanya editing, sio unavidabangula tu ovyo ovyo. Nataka unazingatia. Sio ukajikuta umeweka slow motion video nzima. Unaona kama hapa? Wacha ni play uone. Umeona? Umeona? Ikifika ile sehemu uliyoweka ile filter ya black and white, itakuja ile filter ambayo uliichagua wakati ule, sawa? Sisi tunaelewana? Okay, mimi na reverse. Hapo nilikuwa tunakuelekeza. Sina lengo na madhumuni ya kuedit hii video. Afu hii video bado ipo kwenye speed. Inabidi niiweke hapa kwenye moja. Okay? Nataka nirudishe kwenye uhalisia wake. Ah, sorry. Hapo. Okay, tool nyingine inaitwa adjustment. Hii hapa bwana, unaweza kaitumia utakavyo wewe. Hii inaweza kukubadilishia nini? Sasa kama hii hapa. Unaona? Uzuri ni kwamba hii hapa unachokifanya inakuonyesha. Hii hapa unaweza kubadilisha rangi. Unaweza kutumia hii kuedit. Sio unaona? Ya, kuna mmoja akamwambia mimi ni Yanga. Namwekea. Kuna hii hapa. Cheki kama huu. Bonge la filter. Kitumia kama hii hapa ni bonge la filter. Okay? Pana kuelekeza tu.
Sina nia ya kupiga filter hata hii hapa hivyo hivyo. Okay, ni wewe kwa wataalamu sana hizo wanazielewa sana, wataalamu wa effect. Tunaachana nayo, tunaachana nayo. Shaona kazi yake, adjustment speed nishazungumzia. Kuna effect. Hii effect bwana, hii effect bwana ina hadi kitu cha kufanya kitu, unaweza kumgeuza mtu kituko, sawa. Zote ni effect. Wewe cha msingi tu utakuwa unazigusa, unaangalia nini kimetokea. Ya kwa hapa nikianza nikisema labda nikuelekeze zote, kuna inaonyesha beating hii hapo, umeona beating hii kazi yake ni hii hapa, check. Subiri uone. Ndio anze mwanzo, check. Inakuwa ina zoom, inakuwa ina zoom ya ina zoom in, ina zoom out, ina zoom in, ina zoom out. Sawa? Okay, kuna unaweza kuipunguzia uwezo wa nani hizo frequency zinavyocheza cheza fresh kama kawaida. Hii black and white pia huku ipo. Okay? Kuna hii hapa inaitwa blue sana. Hizi hapa huwa unatumia kwenye movie kama ya Kihindi. Mtu ameongea wewe. Unaona? Shin, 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 shin. Rangi zinakuwa zinacheza cheza. Cha msingi ni wewe kuwa makini kwenye kukatakata vipande. Kata vidogo vidogo, vibadilishe badilishe rangi vifanane. Okay? Okay? Na pale labda video inakuwa inacheza cheza, ina zoom, ina zoom, inarudi nyuma. Mfano ati akisema hanitaki na hisi atapuliza parapanda. Umeona? Mwisho kuna kitu pale kinatokea. Umeona? Waga natumia hapa zoom out na zoom in. Okay, unaweza kutumia kwenye crop. Kuna crop nitakuelekeza huko mbele, mbele ya safari, mbele mbele yao, au sio wazee? Okay, hiyo imeisha. Kama hujaelewa utanicheki hapo kwenye comment. Kuna hii hapa stabilizer. Hii hapa mimi sijai kuitumia hata siku moja, okay? Na hii ni kwa sababu simu yangu ni ndogo. Okay, hii smooth 9, smooth 9 hii kazi yake hii. Hii kazi yake inaleta mandhari kama ya nani. Alafu ngoja kwanza nitoe fix, hii effects. Hii yeah, okay. Shaifuta hii smooth line bwana, inaleta mandhari kama ya kwa mfano kioo cha kamera ambacho kamera kama kamera kioo ambacho kina maji maji kama unavyoona pale kwa mbele. Mimi waga hii situmii yake. Naona inaniharibia video, au sio? Okay, kuna fit and fill. Okay? Kuna zile video za unazikutaga Instagram. Okay? Unazikutaga Instagram, labda unakuta kuna video kapo katikati, afu pembeni imepigwa kama screenshot ndio inaizunguka ile video, au sio? Lakini inatokana na video ambayo upo unaiunganisha. Okay, mimi hapa sitaki kufanya kitu, naruka hii stage. Hii sio ya muhimu, hii sio ya muhimu, haina muhimu wowote. Ndio hii, ndio kama hii background inafanya kazi kama hiyo. Okay, nyingine tu replace. Hii replace maana yake unaingiza kipande kingine kilipo, yani kwamba hapa kuna kipande, kwa mfano hiki kipande nimekikata, umeona, nimekikata. Sasa hiki cha katikati nataka nikibadilishe kije kipande kidogo cha hivyo. Kuna hii hapa replace, ushaibonyeza itakwenda itakupeleka sehemu ya kuchagua. Kwa mfano mimi hapa nachagua yoyote tu, ya of course nachagua yoyote tu, chagua yoyote, nachagua hata hii hapa, okay, na hii hadi, unaona, unachagua sasa unataka uingize kwa kipande gani, yani wanakuchagulia kwa sababu wanajua kule unapoenda kuiweka inalinganaje. Okay, kisha maliza hapo, unabonyeza hivi kama unavyoona kipande kimebadilishwa. Umeona, simu yangu ilikuwa ina uwezo mdogo sana, ni simu ya hovyo hovyo, unajua labda ni simu Ikiwa natoa mafunzo ni hovyo hovyo. Lengo langu alikuwa hilo, nilikuwa nikuelekeza jinsi panavyofanya kazi. Okay, so narudisha nyuma mimi ili niendelee na zoezi. Tukiwa tumefika hapa kwenye replace, kuna pan and zoom. Hii hapa inakupa uwezo kama upo na kwa mfano photo. Kwa mfano ngoja nikatie hapa. Ngoja nikatie hapa. Hii inakupa uwezo wa kuzoom video automatic, inakuwa ina zoom mdogo mdogo. Okay, kwa mfano nataka niweke hapa. Haya, pan and zoom, tumia hii custom, maana yake hapo naenda kujichagulia mwenyewe. Wanakuuliza video ianzie wapi, una zoom na mikono miwili hivi, unaona? Unaona kwa mfano hapa, unaona, afu video iishie hapa. Kisha unabonyeza tu hii button ya kurudi nyuma, hamna sehemu ya kupiga tiki. Kisha bonyeza hapo, inajisave. Okay, kama unavyoona video itaenda hivi. Nataka niwe nasikiza mdogo mdogo kwa sababu simu yangu kama unavyoiona ni ndogo. Unaona? Unaona video itakavyokuwa inaenda? Umeona? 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 Hicho kitendo ndo kitakacho kwenda kutokea kwenye hapa. Ni wewe utaanzia full, afu iwe na zoom ya unaweza kubadilisha ukaanzia, ngoja tu nifanye hivi, nairudisha nyuma hiyo hiyo pan fill talk niingize upya. Okay, sasa naenda kuchagua, sichagui inapoanzia, nachagua inapoishia. Nachagua iende iishie kwenye sura kama unavyoona. Kwa hiyo itakachokuwa inakifanya itaanzia kwenye full alafu itakuwa ina kuzoom. Umeona? Umeona? Unaona? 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 Okay, kazi yake ni hiyo, simple sana, simple sana, rahisi sana, au sio? Tunaenda tool ifuatayo. Tool ifuatayo. Okay, tool ifuatayo hapa, ngoja tuchomwezana. Tool inayofuata hapa ni crop. Hii ya crop ni ya kukata. Unaona hapo, unaona hapo nielekeza? Inatoka unaofanya hivi. Kwa ushaichagua hivi, ukibonyeza hii button ya kurudi nyuma, kama nilivyokuambia hamna tiki hapa. Ukibonyeza hii button ya kurudi nyuma, video itakaa hapo hapo ulipo isogeza, si ndio? Kama ulivyoona. Sikutaka iwe hivyo, narudisha nyuma, au sio? Kuna hii rotate. Hii rotate ni ya kugeuza video kama unavyoona nimeigusa round ya kwanza. Sitaki iwe hivyo, nagusa. Sitaki hivyo, nagusa. Nikigusa tena inarudi kwenye mfumo. Afu tool ambayo ipo inafanya kazi, tool ambayo ipo inafanya kazi inakuwa na kialama kama unavyoona hapa. Umeona? Umeona? Inakuwaga na kialama kinukuta hapo juu. Kuna hii inaitwa flip. Hii ni ya kumgeuza, kama alikuwa anatoka kulia anaenda kushoto, anatoka kushoto anaenda kulia. Umeona? Anatoka kushoto anaenda kulia, unamgeuza. Umeona? Okay, twende chapu. Kuna nyingine inaitwa freeze frame. Hii ni ya kugandisha. Kwa mfano, ngoja nikuonyeshe. Kuna hii hapa. Sio kama hapa. Ukishafikisha, gusa sehemu ya freeze frame, itatengeneza picha inayofanana na hiyo video ulipokuwa umeielekeza. Kwa hiyo kitakachotokea itakuwa hivi. Cheki video itakapo play. Ita play ikifika hapa itaganda, umeona? Kama utaandika utakavyoandika kama ni movie, afu ndio unamruhusu anaendeleza. Umeona? Ya, kama ni kwenye movie, kama kwenye movie vile. Kwa mfano ngoja ni add maandishi. Ngoja. Hii hapa nitawaelekeza. Ngoja niwaelekeze basi. Naenda na kuadd maandishi. Hii hapo ukigusa jinsi video itakavyopotea, iwe mfumo wa kufeed, iwe kama pair, ikatike kama hip hop nini, wewe unaamua. Mimi napenda kutumia ya feed. Okay, naigusa hii.
Naachana, si pandishi, kuna sema kuipandisha hii huku. Umeona mshale huu? Kiipandisha inakuwa yake inachelewa kubadilisha video. Nani ni wewe sasa, ukishusha inakuwa ina change chap. Kwa hii video hii inaenda kwenye zile fix effect, so sorry effect, nagusa hii break back and white, afu huku mbele kwenye hiki kimkato tena hapa kwenye maunganio hapa, na ukigusa maunganio unachomolewa na tool za kubadilisha video, kuna cross, kuna nini. Nitatumia tena feed. Okay, kama hujaelewa tafadhali chonde chonde, kama hujaelewa nikute kwenye comment niambie. Kuna nyingine hapa naenda kuchomoa maandishi. Sio, unaona nilipogusa hii ndio sema kuchukulia maandishi. Hii umeiona? Ushaigusa, kuna sema imeandikwa T text. Umeona? Unagusa kwa una zoom yoyote tu. Unaandika. Ya, unaandika Allan. Okay? Masuala ya kukrim maandishi nitawaelekeza baadaye. Ngoja tu mimi nifanye hivi uone kazi ya freeze frame inafanyikaje hivi, hata usikalii kama utaweza kuvielewa elewa tu. Okay, inaenda kuibadilisha style ya maandishi kuingia. Maandishi yaingie kwenye style gani? Tunaona yaingie kwa muondoko gani, wewe ndio unachagua. Mimi nachagua hii style ya kutype hii. Okay? Check, subiri uone. Angalia kwa makini. Kwa hivyo kama ni movie weka kabiti kako hapo. Umeona? Umeona? Jina linakuja likitoka inaendeleza. Unamwadi mhusika mwingine kama ni movie. Okay. Jameni, dhumuni sio huko, dhumuni ni kuelekeza tu zinafanya kazi gani. Kama mtahitaji ni shoot movie niunganishe muone. Na wasikiliza nyie. Ya komenti zenu ndo zitanifanya mimi niweze kufanya kitu ambacho mtakuwa mkihitaji. Okay, duplicate kama unavyoona duplicate unaikopi mara mbili. Ngoja nifinye hii hapa. Unaona inapofikia ukisha duplicate inakuwa mara mbili. Unaona? Ukiduplicate tena inazidi kuongezeka. Okay, yangu sio hayo. Duplicate kazi yako umeiona. Mwisho kabisa final kuna reverse. Hii reverse ngoja nifanye hapa watu muone. Hii video naenda kuikata sasa ili nifanye reverse. Isichelewe kupiga reverse, au sio? Hata nisikate. Ngoja tu nipige reverse hivi hivi. Okay, reverse. Taiacha hesabu. Taiacha hesabu. Okay. So nafanya hivyo ili msiboeke. Msione kama naongea na tani sana. Nafanya hivi ili msiboeke. Okay, angalia kwa makini, naenda ku play sasa. Check. Umeona? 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 Okay, kufikia hapo sina la ziada. Tena kipindi kijacho tena kuna tu nyingine baadhi sijazungumzia, naona video inazidi kuwa ndefu. Asanteni sana.